Umekamilika, tumempata mchapakazi tena hachoki, tumempata. Uteuzi umekamilika, tumempata mchapakazi tena hachoki, tumempata.
Kabeo huyo amekuja kutekeleza. Kabeo huyo tunaiona Igunga mpya. Acha turinge naye, acha tutambe naye, acha turinge naye, acha tutambe naye, acha turinge naye, acha tutambe naye, acha turinge naye, acha tutambe naye.
CCM oye! Kwa zahanati zetu 25 katika wilaya ya Igunga na sisi Isakamaliwa tumo. Pia Mama Samia kwenye ilani kaweka ujenzi wa kituo cha afya cha Kining'inila hapo Ihogelo. Kwa sababu gani? Nyie na hapo Ihogelo si mwendo mdogo tu, mpo karibu sana. Tutaanzia hapo, mwe mnaenda kwenye kituo cha afya cha wapi? Cha Kining'inila hapo Ihogelo. Baadaye katika mipango inayoendelea na hapo patafikiwa. Kwa hiyo imekuja sehemu karibu ili muweze kupata huduma. Pamoja na hayo lakini kuna ujenzi wa barabara kiwango cha changarawe. Barabara hii itapita pia kwenu hapa. Inatoka Igunga kwenda Shinyanga. Itapita Igurubi, Kinungu, Mbutu, Mwanyagula, Kining'inila, lakini itapita mpaka wapi? Isakamaliwa kwenda Shinyanga, barabara kiwango cha changarawe, ili tuondoe shida ya barabara. Kama mtu kuna mgonjwa anakimbizwa hospitali ya wilaya atawahi kufika. Sisi hoye. Katika mambo mengine kuna ujenzi wa soko la wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wakubwa. Hiyo inatuhusu alituhusu? Inatuhusu hata kama alipo Isakamaliwa, sisi tunaendaga mjini kulemea, si ndio ndugu zangu? Itajengwa soko zuri la kisasa, hata kama tunapeleka mazao yetu huko, mambo yatakuwa bie. Kuna kujenga stendi ya kisasa kabisa ya magari. Ile stendi yetu itarekebishwa, itajengwa vizuri, tutasafiri. Najua je, wewe mnasafiri kwenda Mwanza, kwenda Dar es Salaam na sehemu zingine, si ndio ndugu zangu? Mama Samia anaenda kujenga hicho. Lakini kuna mradi mkubwa sana wa maji, mradi wa maji wa upanuzi wa maji wa Ziwa Victoria utafanyika katika maeneo mbalimbali yakiwemo Igogo, Mabakima, Rukama, Mamashimba, Kining'inila, Mwanyagula, Ihogelo, lakini na Isakamaliwa imo. Isakamaliwa oye! Mama Samia hajawaacha mkono na bado mtaendelea kung'ara. Kuna mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 180 kwenye wilaya ya Igunga, lakini na vitongoji vyetu hapa vitapata umeme vyote. Na pale ambapo huduma za umeme zimeingia kwenye nyumba ambazo ziko center, labda za pembezoni zilibaki, napo tunamalizia. CCM oye! Mambo ni mengi sana ya kufanya 25 30, na Mama Samia amedhamiria kuwaonyesha uwema wake na utu wake ndugu zake wa Isakamaliwa. Na mimi mkinichagua nitasimamia vizuri. Tutakuwa tunakuja mara kwa mara hapa tukishirikiana na mheshimiwa diwani ambaye mko naye hapa. Naomba kitu kimoja, siku ya tarehe 29 Oktoba, naomba mrudie ninavyosema, 29 tunatiki, tunatiki, tunatiki. 29 Oktoba, maana yake mafiga matatu. Mnatiki kwa mgombea urais, mnatiki kwa mgombea ubunge, mnatiki kwa mgombea udiwani. Nyinyi ni wana CCM imara na wananchi wetu wengine ambao hata kama sio wana CCM wanaijua CCM, inaletea huduma, inafanya maendeleo. Hakuna chama kingine chochote kinaweza kufanya hivyo. Kuna sababu ya kubabaika?
Hapana.
Mniambie ndugu zangu, kuna sababu yoyote ya kubabaika? Hatuna sababu ya kubabaika. Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Samia Kabeo tunatiki. Nikisema Samia mitano tena, kwa sababu yeye anarudia mara ya pili. Samia Kabeo Maganga. Hapa mko na jembe kabisa. Huyu diwani wenu mtarajiwa, mtu muungwana, tunawasiliana, amekuja nyumbani kwangu, tumeongea mengi, hatutawaacha, tutaendelea kuwasiliana na nyie, tutakuwa karibu na nyie. Mimi wananchi wangu wote, Isakamaliwa ni wananchi wangu, mtakuwa karibu na sisi. Tunachoweza kufanya cha ziada tutafanya, lakini haya ya serikali tutayasimamia. Pia kuna ushirikiano mzuri sana wa mgombea aliyeongoza kura za maoni, Nyaga, karibu hapo. Nimeona Nyaga ni mtu mwema, mtu mzuri na ana roho mbaya. Semeni ana roho mbaya. Amekubali kuja kumsindikiza mwenzake. Tumempigia simu moja akasema anakuja, Maganga ni kaka yangu. Kwa hiyo anamsindikiza Maganga na atasaidia naye kwenye kampeni, nyumba kwa nyumba, mpaka Mama Samia apate kura za kufurumia, Kabeo kura za kufurumia, na Maganga kura za kufanyaje, na kura pia za heshima kwa Mama Samia. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, nashukuru sana uongozi wa chama wa wilaya, nashukuru sana uongozi wa kata na nyinyi ndugu zangu wananchi wa Isakamaliwa. Asante sana.
Amekuja kutekeleza.
Isakamaliwa safi. Ndugu zangu, tumewasikia wagombea wetu wa nafasi ya udiwani, lakini pia tumemsikia mgombea wetu wa nafasi ya ubunge. Sisi kama chama, kama ambavyo mmeona hapa, tumewakabidhi ilani, na kama nilivyosema, ilani ni mkataba kati ya Chama cha Mapinduzi, serikali pamoja na wananchi. Ndugu zangu, baada ya kuwasikiliza wagombea, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ninawaomba tarehe 29 ya mwezi wa 10, pamoja na kwamba kuna vyama vingine vinagombea, kuna watu wa vyama vingine wanafanya nini? Wanagombea. Kwa kipindi cha mwaka 2020 2025, nyinyi ni mashahidi. Yako mambo ambayo yamefanyika katika kata hii ya Isakamaliwa. Yamefanyika kwa sababu mlikiamini Chama cha Mapinduzi. Leo tuko mbele yenu, tunawaomba tena kwa kipindi cha 2025 2030 muendelee kukiamini chama.